Excellency Governors, all members of Parliament, na vijana wa eneo hili la Nyeri, Murang'a, Kirinyaga na Nyandarua, hamjambo. God is good and all the time, and that is his nature. Your Excellency, allow me, mine will be very brief, to first introduce a number of MCAs who are here. We have Mwangi Kagwe from Nyandarua. You could just stand and wave. Steve Mureithi, also from Nyandarua. Jane Mwangi from Nyeri. We have Wanjiku Muturi from Kiambu. Janet Kamiru from Nyeri. Jane Mwangi from Nyeri. Nixon Juma from Nairobi. Oscar Lore from Nairobi. And Ringo Omondi from Nairobi. And if there is any other one who I have not mentioned, please feel recognized. Mheshimiwa hapo, sikuwa na jina lake. Allow me also to introduce the members of parliament who are here present, beginning with the host MP who is hosting us here at Kabiruini today, the Honorable DMM Mathenge, the MP, the local MP for Nyeri. Next to her is our women rep for Nyeri, Mama Rehab Mukami. Tuko pia na senator wetu, Senator Wamatinga, Senator wa Nyeri. Tuko na mbunge wetu wa Mathira, Mheshimiwa Wamumbi. Tuko na Mheshimiwa Gitari wa Kirinyaga Central. Tuko na Mheshimiwa Othaya, Mheshimiwa Wainaina, Mount Kenya. Sioni iko mwingine nimeacha. Mheshimiwa Sabina Wanjiru Chege, Murang'a County. Na tuko pia na Mheshimiwa Gachagua wa pale Ndaragwa, Nyandarua County. Ni Gachagua ũrĩa mwega ũyũ ũtarĩ wa irumi kana tiguo? Asante sana. Iko mwenye nimeacha? Haya. Your Excellency, baada ya kuwajulisha hao viongozi, mimi sina mengine ila, Your Excellency, to encourage these young people who, Your Excellency, after their training, you are disbursing or you are commissioning the disbursement of their funds for Nyota program. And Your Excellency, this Nyota program ni program ambayo sio ya kupea watu pesa tu bure, ni kupea vijana wetu ambao ni wafanyabiashara pesa za kufanya biashara. And Your Excellency, nimesikiza PS Susan akisema vile wamefanyiwa training na bado wataendelea na training. Sababu, Your Excellency, uchumi wa nchi hauwezi kukua bila vijana wa hiyo nchi kuhusika kwa biashara na ujenzi wa nchi. And Your Excellency, baadhi ya hawa vijana wengi wetu ambao wako hapa na wengine sehemu zingine za Kenya ni vijana ambao wengi wangewadharau, ni vijana ambao wengi wangeona hawawezi kujifanyia chochote, na hasa sisi wanasiasa tuwaangalie tuone hawa ni vijana ambao kazi yao ni kuwatumia tu wakati wa siasa. I am grateful, Your Excellency, that we are not here for any political activity, but we are here to empower our youth to become the next generation of business leaders, industrialists, and the captains of industry that will drive our economy to a first world nation in the near future, Your Excellency. Hawa vijana ndio tegemeo letu kama nchi, ya kuwa wakishafanyiwa ile training wamefanyiwa kama wafanye biashara, wataanza biashara zao. Wale ambao hawajaanzisha wamefanyiwa, wamepewa ujuzi wa kuanzisha biashara. Wale walio na biashara ndogo ndogo leo wanapata usaidizi to jump over the most critical hurdle with any business person, that of being able to raise capital. By capitalizing the enterprises, Your Excellency, you are building a stable future of our nation through these young people. And I am confident That through these young men all over our country, we have the next captains of industry, the next industrialists that will move our country forward, Your Excellency, are seated with us here and others around our country who are in this Nyota program. Vijana ambao wanachukuliwa kwa kila ward watakuwa ni waajiri wa vijana wenzao pale mahali wanatoka nyumbani kwa ward zao. We have employers here seated today, Your Excellency. Wale ambao wanawadharau, wale ambao wanawaambia shilingi 20,000 haiwezi kufanyia chochote kwa biashara. I want you to show them that with the training that you have acquired, that it is possible not only to transform your own lives, but to become employers, industrialists, future captains of industry from that humble beginning of 22,000 shillings. Lastly, Your Excellency, let me encourage these young people. Please, as you conduct your businesses, save. Because we have been told by those who have taught us economics that investments are a function of savings. And as you go around your enterprises and your businesses, please save a portion of the money you make so that you may be able to invest and grow your businesses as you continue with life. Therefore, don't feel discouraged by those who are telling you that 22,000 shillings will not make you industrialists. Show them by action that indeed the future of our country is in your hands and you're the future industrialists of our country, and you will be able to move our country forward because you are well trained. And I thank the ministry and all the partners who have partnered with the ministry and the government of Kenya in enriching that entrepreneurial spirit amongst the Kenyan youth. Your Excellency, hawa vijana wetu wa Kenya, unajua ni wajasiri wa biashara. Ni watu ambao wako na ujuzi aina nyingi, from technology to basic trade, na najua na nina uhakika wataweza kufaulu kwa ile kazi yote ambao wamefunzwa na ambayo wataenda kuendesha kutoka hapa. Sitaki kusema mengi zaidi ya hayo. Nataka nichukue nafasi hii kwa heshima nimwalike waziri wetu wa sports akimsimamia waziri wetu wa MSME and Cooperatives, Mheshimiwa Salim Mvurya, ili atujulishe mawaziri wengine na aseme machache. Asanteni.